Hallelujah. Let's do it better. Let's do it better. Hallelujah. Praise the Lord and good morning. Yeah, it's time to give. We want to give unto the Lord. We want to give unto our Creator, our Maker, in the name of Jesus. Genesis chapter number 14. Genesis chapter number 14. As you prepare a good offering to your God, we are coming to this place to worship God with our offerings, with our tithes, and with other kingdom investments. So as you prepare your offering, we want to look at Genesis chapter number 14. Let me read from verse number 16. Genesis 14 and from verse number 16. The Bible says, heaven and earth, and blessed and being God Most High, who has delivered your enemies into your hand. Hallelujah. This is a story of Abraham when he went to rescue Lot when he had been attacked by 5 kings. And the Bible says Abraham comes back with spoils. And this man, Melchizedek, who occupied two positions, he was a king of Salem. Salem was a city, and he was also the king of righteousness. That means that he was a priest. So he was a king and a priest. So this man comes to meet Abraham, and he meets Abraham with bread and wine. This was a typology of the Holy Communion. Yaani alikutana na Abraham, akampatia Holy Communion kwanza. Hallelujah. And the Bible says Abraham gave a tenth of all the spoils. Now what used to happen those days ni kwamba ilikuwa unahesabu kama ni ng'ombe, unahesabu ng'ombe moja, mbili, tatu, ikifika ya 10 unapeana kwa Mungu. Hallelujah. Kama ni mbuzi unahesabu moja, mbili, tatu, ikifika ya 10 unapeana kwa Mungu. Kama ni kuku hivyo hivyo, and all the spoils, the Bible says he gave a tithe of all. And remember before this, this is the first time tithe is being mentioned in the Bible. Before this, they were doing burnt offerings. Walikuwa wanapeleka sadaka mbele za Mungu na kuteketeza mbele za Mungu. It is the first time tithe is being mentioned. It is the first time tithe is being handed over to a human being. Hallelujah. The first time in anapeana kwa Melchizedek. And the Bible says Melchizedek blessed him. This was a secular leader, and therefore it was a tribute to a king. And number two, he was a spiritual leader, and therefore Abraham was giving tithe to a spiritual leader. And this spiritual leader was receiving the tithe on behalf of God. Hallelujah. And this morning we are here to receive the tithes on behalf of God. Usiulize Mungu wako wapi? Sisi ndio tuko hapa kupokea hizo sadaka na kupokea fungu la 10 kwa niaba ya Mungu. Sisi ndio tuko hapa. Hallelujah. We are the Melchizedek of our day. So we are here to receive your tithes. We are here to receive your offerings on behalf of God. Hallelujah. Na therefore wakati unapeana sadaka zako, usiulize Mungu wako wapi. Sisi ndio tuko hapa tuna represent Mungu. Toa sadaka yako, toa fungu lako la 10 bila wasiwasi. Hallelujah. Hallelujah. This man was a representative of God. He was representing God. And therefore, that's why he had an authority to speak a blessing over Abraham. Na akaambia Abraham, blessed be Abraham. Hallelujah. And this morning, I speak a blessing over your life. Even as you give your offerings, as you give your tithes, I speak a blessing over your life in the mighty name of Jesus. I want us to get our offerings. I want us to get our tithes. We want to give before our Maker. We want to give before our God. You're not giving to this church. We are only receiving on behalf of God. And we want to speak a blessing over your life, even as you give your offerings and your tithes this morning in the mighty name of Jesus. You have your offerings. Ningependa uinue juu, uanze kuzungumzia sadaka yako. Zungumza baraka juu ya sadaka yako. Speak to that seed, tell that seed to come back to you in multiplied form in the mighty name of Jesus. Speak a blessing over the seed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. After this, we don't hear Melchizedek being mentioned again. It was the first time and the last time Melchizedek is being mentioned. Hallelujah. So sisi ndio tuko hapa hivi kupokea sadaka na fungu la 10 kwa niaba ya Mungu. My God and my Father, in the name of Jesus, As we give our offerings and our tithes this morning, I speak a blessing over these men and women in the name of Jesus. My God and my Father, as they give, I speak multiplication in their lives in the mighty name of Jesus. My God and my Father, do something new in their lives in the name of Jesus. Lord, we thank you and we bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Toror Jehova Kwanda. Toror, Toror, Jehova Toror amusobe. Toror amusobe. Toror Jehova Kwanda. Toror, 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 Jehova Toror amusobe. Toror amusobe. Toror Jehova nenyo. Toror, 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 Jehova Toror amusobe. Toror amusobe. Toror, toror Jehova nenyo. Toror, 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 Jehova Toror amusobe. Toror amusobe. Yekingoker boisiekab keny torornatetab Jehova, kole kongoi we chemalus, kongoi we chebo namuni, namunindet namu kipsengwet ak ng'wony. Toror, toror, toror inendet namu sobet. Toror amu sobet. Tuguk cheechen chekiyaiwech kemwa kele Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet. Toror Jehova nenyo. Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet. Toror Jehova Kwanda. Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet. Hallelujah. Yekingoterter murenik luget, kole kongoi chebo Miricho, kongoi chebo Naklayo, amu kiterter luget. Kilos ine kou Israel, Jehova nebo lugosiek, toror Jehova nenyo. Toror amu sobet. Tuguk cheechen chekiyaiwech kemwa kele Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet. Toror Jehova nenyo. Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet. Nataka tumchezee Bwana namna hii. If you believe that Jesus is alive and is lifted up in this place, nataka kuona ukifanya hivi. Kingochar asis eng kong'asis, kolapkeit emet tugul, kele kongoi we asis, chepkochar chebo ingolong, nechorchin keskonik tugul. Jehova nenamu asis, Jehova noto nekiyote. Toror amu sobet. Eng tuguk cheechen chekiyaiwech kemwa kele Toror, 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 toror amu sobet. Toror amu sobet. Toror Jehova nenyo. Toror, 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 Jehova toror amu sobet. Toror amu sobet.
Can take your seat in the presence of the Lord.
Mnaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
You're very much welcome to the service today.
Mmekaribishwa sana. Amen.
Welcome to Lighthouse, where everybody is somebody and Jesus is Lord.
Karibu Lighthouse, mahali ambapo kila mtu ni wa maana na Yesu ni Bwana.
And I'm glad that you came, and the Lord is going to bless your life.
Na nimefurahi kwamba ulikuja na Bwana atabariki maisha yako.
I want to take this opportunity to give God all the praise, all the glory for what he did since the beginning of the conference.
Nataka kuchukua fursa hii kumpa Mungu sifa zote, utukufu wote kwa yale alitenda tangia mwanzo wa kongamano.
We saw the mighty hand of God.
Tuliona mkono mkuu wa Mungu, tukahisi uwepo wake.
We felt his presence. We give him all the glory.
Tunampa utukufu wote
And we thank him so much.
na tunamshukuru sana.
The God's servants ministered from their hearts.
Watumishi wa Mungu walituhudumia kutoka kwa mioyo yao, walimimina mioyo yao, na tunambariki Mungu kwa hayo.
They emptied their hearts. And we bless God for that. We bless God for my mom, my spiritual mom, Bishop Emily Wangoi.
Namshukuru Mungu kwa mama wangu wa kiroho Askofu Emily Wangoi.
I bless God for Pastor Liz Akinyi.
Namshukuru Mungu kwa mchungaji Liza Kinyi,
And I bless God for Minister Sylvia Akoth.
na pia namshukuru Mungu kwa mtumishi Sylvia Akoth.
They were really a blessing.
Walikuwa baraka sana.
And I bless God for every Grace Carrier member.
Na namshukuru Mungu kwa kila mwana Grace Carriers.
God really bless you.
Mungu awabariki sana,
And even the leadership of Grace Carriers.
na hata uongozi wa Grace Carriers.
The Lord reward you.
Mungu awatunuku.
Again, I take this opportunity to appreciate our spiritual father, Bishop Paul Ruto,
Tena nachukua fursa hii kumshukuru baba wetu wa kiroho Askofu Paul Ruto.
who is always in our meetings, always in our meetings.
Kila wakati anapatikana kwa mikutano yetu.
We love you, Bishop.
Tunakupenda Askofu.
We honor the grace that you carry.
Tunaheshimu neema unayoibeba.
The Lord preserve you.
Mungu akulinde
And the Lord continue to use you.
na aendelee kukutumia.
At this point in time, I would like to appreciate the servant of God,
Wakati huu sasa, ningependa kumshukuru mtumishi wa Mungu
Apostle Judy Ouma.
Mtume Judy Ouma.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
When I met this woman, like 2 years ago, my heart was really connected to her.
Nilipokutana na mwanamke huyu ni kama miaka miwili iliyopita, moyo wangu kabisa uliunganika naye
And I fell in love with her ministry.
na nikapenda sana huduma yake.
And I asked Mom Emily
Na nikamuuliza Mama Emily
if I would invite her to the meeting.
kama nitaweza kumwalika kwa mkutano,
And my mom was more than willing to allow her to come to our conference.
na mama akakubali kabisa aje kwa kongamano.
We've loved the grace that this woman of God is carrying.
Tunapenda sana neema ambayo huyu mtumishi wa Mungu amebeba.
First and foremost, she's seasoned in the word,
Kwanza na kabisa amejaa neno la majira.
seasoned in ministry.
Amejawa majira ya huduma.
I also got to understand, yes, or I got to capture that this woman of God carries the grace of midwifing,
Pia nilipata kuelewa, nilipata pia kunasa ya kwamba huu mtumishi wa Mungu anabeba neema ya ukunga.
the grace of a midwife.
Neema ya ukunga.
I really thank God for that.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
I thank God also for the impartation and the impact
Napenda sana mpachiko na athari aliyonayo
that we have experienced during the conference and even after the conference.
ambayo tumeweza kupokea katika kongamano na hata baada ya kongamano.
I thank God for that and I praise him.
Namshukuru Mungu kwa hilo na ninampa sifa.
Last but not least, her age is a challenge.
La mwisho, umri wake kabisa ni changamoto.
God uses signs and wonders.
Mungu anatumia ishara na miujiza, na Mama Judy ni ishara.
And Mama Judy is a sign kwamba mbele iko sawa. Kumbe at 70 I will be preaching.
Amen.
At 75 I will be preaching.
Umri wa miaka 75 bado nitakuwa na hubiri.
At 74 you'll be somewhere.
Miaka 74 utakuwa mahali.
Mama, you've really challenged us.
Umetutia changamoto sana mama.
Thank you so much.
Asante sana.
God really bless you.
Mungu akubariki kabisa.
God continue to use you.
Aendelee kukutumia.
God continue to anoint you.
Aendelee kukutia mafuta.
And before I invite Mama, Mama, we love you so much.
Na kabla sijamkaribisha mama, mama tunakupenda.
Tumeconnect na hearts yetu imeconnect na wewe. Hearts yetu imeconnect na wewe.
Kabisa.
Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Thank you for accepting to come. And thank you for pouring your heart to us.
Asante kwa kukubali mwaliko. Na asante kwa kutumiminia moyo wako.
To God alone be the glory.
Kwa Mungu pekee wacha utukufu uwe.
May the Lord continue crowning you.
Na Bwana endelee kukuvika taji.
I would like us shortly or briefly listen to the excerpts of the conference
Nataka kwa ufupi sasa tusikize baadhi ya nukuu kutoka kwa kongamano katika video.
in video form. Media, are we ready?
Yes.
I would like to say that don't give up, because God has not given up on you. We are not called to quit. We are called to fight on.
Praise God.
Yeah, we are called to hold on to the faith until we realize the purpose of God. And that's why I run a ministry called Push. Pray until something happens. So I believe in the place of contenting, in the place of connecting, and the other place, in the place of confronting. Yeah, it's all about prayer.
Yeah.
Yeah, and it's all about our faith in the Word of God. And so I believe as women that God has something for us. We have gone through so much. Many women have been in tears. You know, I always say that nobody understands the pain and the tears of a woman except God and that woman. Amen.
Amen.
You know, when Hannah was in pain, when Hannah was crying, Elkanah never understood the pain, yeah, of Hannah. Yeah. Even Jacob never understood the pain of Rachel being barren, but God understood. And because God understood, God met them at their needs. God opened their wombs and they were able to give birth. So I believe in this conference, there is a woman who has been crying, a woman who has been waiting on God, a woman who has been going through challenges in life. I want to assure you that God is still in his business. God has not given up on you.
Hallelujah.
You know, in the book of John 15, I believe verse 4, verse 5, up to 7. Even from verse 1, the Bible says that Jesus is the vine. We are the branches. God is the husbandman. And so Jesus said that we need to abide. We need to get connected. We need to be plugged to the source, the source of our life, the source of our power, the source of our victory.
Connect.
So when you get disconnected, you end up dry. You end up using the human ability, and humanity is limited, but God is not limited. Amen. God can never fail you, but humanity can fail you. Amen. The flesh can fail you. The flesh can be tired. But if you connect to your source, who is God, through that intimacy with Him, that intimate relationship with Him. Amen.
Hallelujah. Can we be all standing?
Judy is a servant of God whose life and ministry have impacted many through the faithful teaching and preaching of God's word.
Hallelujah. Thank you,
She is the founder of Gospel Life Ministries, Nairobi. She carries a wealth of wisdom, experience, and spiritual insight gained through years of walking with God and serving His people. Her dedication to ministry continues to inspire believers to pursue a deeper relationship with Christ and a greater commitment to God's calling. She is a living testimony that when God calls and equips a person, age becomes secondary to purpose. Through her steadfast faith, leadership, and passion for the gospel, she has become an example to many generations, proving that God's wisdom and grace increase with faithful service. Today, we are honored to receive from the grace that God has placed upon her life. As she ministers, may our hearts be open to receive wisdom, encouragement, and transformation through the Word of God. Grace Carriers, please let's all be upstanding and join me in giving
Can we put our hands together as we welcome the woman of God, the matriarch of faith? Give it up to the Lord. Come on, someone. The Lord bless you.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Can we greet one another? Amen. Just greet your neighbor, greet me, greet your neighbor. Hallelujah. We give you praise. We give you glory. Hallelujah.
I'm so grateful.
Nimefurahi sana.
I'm so excited.
Nimesisimka sana.
Amen. To meet these beautiful, wonderful servants of the Lord. Amen.
Kukutana na watumishi hawa wanaopendeza wa Mungu.
I thank God for that. I thank God for that connection.
Nashukuru sana kwa ya kwamba Mungu anasema unapendwa.
God says you are loved. He says he loves you.
Anasema anakupenda.
He says he's concerned about every single bit of your life.
Anasema anahusika sana, anajali. Anajali kila sehemu ya maisha yako.
He's concerned about what you go through in life.
Anajali kuhusu yale unayapitia katika maisha.
He's concerned about the battles that you fight, about the challenges that you go through.
Anajalishwa sana na yale vita unayopigana, kuhusu changamoto unazozipitia.
Jehovah is concerned.
Jehova anashughulika.
So just lift up your hands, because there is nothing we can give back to him
Kwa hivyo inua juu mikono yako, kwa sababu hakuna kitu tunaweza kumpa isipokuwa moyo wa upendo.
but just a heart of love. What can we give you, Daddy?
Tunaweza kukupa nini Baba?
What can we give you, our Father?
Tunaweza kukupa nini Baba yetu?
What can we give back to you?
Tutakupa nini isipokuwa moyo wa upendo?
But just a heart of love. Just a heart that loves you.
Isipokuwa moyo tu unaokupenda, moyo unaokuheshimu.
Just a heart that honors you. Oh, Shakapoyanda. Oria Kaposaya. Just a heart of love.
Moyo wa upendo.
Oh, I just love you, Lord.
Nakupenda Bwana.
I lift up my voice to honor you. Oh, Siana Posaya, Baba.
Nakupenda Bwana.
What you do, no man can do.
Nakupenda Bwana. Unayofanya hakuna mtu anaweza kuyafanya.
What you do, no man can do.
Unayoyafanya hakuna mtu anaweza fanya.
What you give, no man can give.
Unayopeana hakuna mtu anaweza kupeana.
Where you are taking our lives, no man can take us there.
Mahali unapeleka maisha yetu, hakuna mtu anaweza kutupeleka.
No man can reach us.
Hakuna anayeweza kutufikisha.
Where you are taking our lives, no man can take us.
Mahali unapopeleka maisha yetu, hakuna mtu anaweza kutupeleka.
No man can reach us there.
Hakuna mtu anaweza kutufikisha pale.
But it is only by your favor.
Lakini ni kwa kibali chako, ni kwa kibali chako pekee, ni kwa rehema za Jehova, ni kwa rehema za Jehova.
It is only by your mercy. It is only by the mercies of Jehovah. It is only by the mercies of Oh, Riakapoyanda.
Radabaseketa.
Selelelelebo satapoya.
Lebrozita yandarabasheketaya.
Oriakapoyanda riata.
Yena masetererebeseketea.
Come on, lift up your hands. Akaya Oh, Jehovah.
Inua mikono yako juu.
Father, we love you.
Rakosatayandaraba.
We worship you. Oria kapoyanda.
Tunakupenda Baba, tunakupenda Mfalme mwema, tunaliinua jina lako Mungu mkuu.
Oria tapoya. Selelelelelelele. Oh, Riataya. Oh, Shelelelelebosa.
Ramosatayandarabashetererere.
Oh, Shakapoya.
Sekotararabasaya. Lebrozikantayarabaseketea.
Riataposaya.
Lemozato yandarabasikatai.
Oh, Oria kapoyanda.
Lebrozika yantariarabaseketea.
Riatiaposaya.
Ledabasha. Yuko mwema, yuko mwema Yesu, yuko mwema, hakuna kama wewe Yesu, yuko mwema, yuko mwema Yesu,
Inua mikono. Yuko mwema Yesu.
yuko mwema Yesu,
Yuko mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Yuko mwema.
yuko mwema Yesu,
Yuko mwema Yesu.
umekuwa mwema kwetu,
Yuko mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Inua mikono ambie
Uko mwema, uko mwema Yesu,
Uko mwema Yesu.
uko mwema Bwana,
Uko mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Uko mwema.
uko mwema Yesu,
Uko mwema Yesu.
tunakuinua Baba,
Uko mwema.
hakuna
Hakuna kama wewe Yesu. Uko mwema.
twakuinua, umekuwa mwema Yesu wangu, shatabosa,
Uko mwema Yesu. Uko mwema. Hakuna kama wewe Yesu. Uko mwema.
Kiamini Bwana.
Moseo. Lakini sasa tembea kwa kibali, tembea na kibali.
Walk with favor. You may not have the papers.
Pengine hauna makaratasi, pengine huna vyeti, lakini kibali, lakini kibali kitakupa kazi kile ambacho uhitaji.
You may not have the PhD. But favor can give you a job that you don't deserve. Favor can give you a job that you don't qualify for.
Kibali, kibali kitakupa kazi ambacho hujahitimu kukipata.
Favor!
Kibali, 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 kibali.
Favor! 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 Say favor is taking me where no man can take me.
Sema kibali inanipeleka mahali hakuna mwanadamu anaweza kunipeleka.
Favor is reaching me where no man can reach me.
Kibali kinanifikisha mahali mwanadamu hawezi.
Oh, favor!
Sema kibali, kibali, kibali.
Oh, favor! Oh, favor! I'm declaring favor.
Ninatangaza kibali.
I know what favor can do.
Najua kile kibali kinaweza kufanya.
I went somewhere.
Nilienda mahali, nilikuwa kule Marekani, Roho wa Jehova akaniambia niwaambie kuhusu kibali.
I was in the US. The Spirit of Jehovah told me to tell them about favor. They began to buy houses.
Walianza kununua manyumba.
Them that never knew they would buy a house.
Wale ambao hawakujua watanunua nyumba.
The lady that had hosted me received a promotion at her working place.
Yule binti ambaye alikuwa amenialika akapokea kupandishwa cheo mahali alipokuwa anafanya kazi.
May favor give you your promotion.
Naomba kibali kikupe kupandishwa cheo.
Oh, favor.
Kibali, naomba kibali kikupandishe cheo.
May favor give you promotion. You have been in that salary for too long.
Hiyo mshahara umekaa hapo muda mrefu, umekaa mahali pale bila kupandishwa cheo, lakini nimekuja kutangaza ya kwamba ujumbe wangu leo ni kuhusu kutangaza kwa kinabii.
You have been in that place with that promotion. But I've come to declare my message today is about prophetic declaration. Anybody who receives it will walk in it.
Yeyote atakayepokea atatembea nayo.
Others are being promoted.
Wengine wanapandishwa cheo, mishahara zinaongezeka, lakini kama mtoto wa Mungu, shetani amesema hautawahi, hautakuwa chochote, hautaongezeka, hautapandishwa cheo.
Their salaries are being increased. But as a child of God, the devil said, you will never be have anything. They will never increase your salary. You will never be promoted. The enemy wants you in the same place.
Adui anataka ukae mahali pamoja.
Favor will give you your breakthrough.
Kibali itakupa upenyo wako.
Favor will give you your breakthrough.
Kibali itakupa upenyo wako.
I declare promotion to them that are here employed.
Ninatangaza kupandishwa cheo kwa wale ambao wako hapa na wameajiriwa.
Hallelujah.
Ninatangaza kupandishwa cheo. Haleluya.
Hey. And some of you, I hear the Spirit is saying, you are going to begin your companies.
Na wengine wenu, ninahisi Roho akiniambia unaenda kuanzisha kampuni yako
You will not remain in that employment.
na utakaa katika kuajiriwa huko.
I decree by the Spirit of favor, may you begin your company.
Ninatangaza kwa Roho wa Jehova, anzisha kampuni yako, anzisha biashara yako.
May you begin your businesses. Why?
Amen.
Because favor has located you.
Kwa nini? Kwa sababu kibali imekuona. Haleluya. Kibali kimekuona. Amen.
Shakapoya.
Amen.
Favor has located you.
Radabasekete. Kibali kimekufikia.
There are going to be businessmen and women here.
Tunaenda kuwa wafanyi biashara mahali hapa.
Shakapoyanda. Why?
Radabasete.
Because of favor.
Kwa nini? Kwa sababu kibali.
Favor is a commander.
Kibali. Kibali ni amri jeshi.
When favor locates you, favor begins to command what you never deserved.
Wakati kibali kinakuona, inaanza kuamrisha mambo kile haukustahili.
Favor will command it to come.
Kibali itaamrisha ije. Haleluya.
Hey. What you never deserved, Mama.
Kile ambacho hukustahili, kibali
Favor is a commander.
ni amri jeshi.
Favor is a commander.
Amri jeshi kibali.
I pray that may favor begin to command things to come into your life.
Ninaomba kibali kianze kuamrisha vitu vije maishani mwako.
Favor can command a man to bring you what you need.
Kibali inaweza kuamrisha mtu akuletee kile unahitaji.
Favor can command a man to bring you the keys of that car.
Kibali kinaweza amrisha mtu akuletee kipawa ya gari.
Favor can command a man to give you the keys of that house.
Kibali kinaweza amrisha mtu akupee funguo ya nyumba ile.
Hallelujah.
Haleluya.
Favor, favor, favor.
Kibali, kibali, kibali.
May favor Command.
Naomba Kibali. Iamrishe.
May favor command what you need.
Naomba kibali. Iamrishe kile unachohitaji.
May favor give you what you need.
Naomba kibali ikupe kile unahitaji.
May favor give.
Naomba kibali. Hey. Radabasa kataya raboshe.
Shut up, We are talking about favor.
Tunazungumza kuhusu kibali.
Hey, favor.
Kibali.
Hey, favor.
Kibali.
There were other virgins.
Kulikuwa na bikira wengine
Hey, in Israel.
kule Israeli, lakini mmoja, mwanamke mmoja, mwanamke mmoja tu alitembea ndani ya kibali.
But one woman, one woman, just one woman walked in that favor. There are other churches around, but Jehovah has located Lighthouse Church to begin to see the favor, to walk in the favor.
Kuna makanisa mengine hapa, lakini Jehova ameona Lighthouse ianze kuona kibali ya kutembea katika kibali.
Hallelujah.
Haleluya.
Favor will open doors which no man can open.
Kibali itakufungulia malango ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufungua.
Esther found favor with Jehovah.
Ikiwa Esther kapata kibali na Jehova, haleluya,
She never needed any protocol.
hakuhitaji mtaratara wa njia yoyote.
Remember, the king was not seen anyhow.
Mfalme hakuwa mtu wa kuonwa hivi hivi.
You had to get the right time.
Lazima uchukue nafasi nzuri
Which the king says, now you need to come.
ambapo mfalme atasema sasa unaweza kuja.
But when favor located Esther,
Lakini wakati kibali kilimfikia Esther,
favor opened the door
kibali kikafungua mlango ili amfikie mfalme.
to get to the king. Favor.
Kibali,
Favor itakupeleka kwa Ruto bwana. Favor.
kibali, kibali, kibali inaweza kukupeleka mbele ya watu wakuu.
Favor. Favor can take you before great men. Favor will open a door.
Kibali kitafungua mlango.
Favor can open a door which no man can open.
Kibali kinaweza kufungua mlango ambayo hakuna mwanadamu anaweza fungua.
When favor says yes, you can enter State House.
Wakati kibali inasema ndio, unaweza kuingia ikulu.
Katapoya. When favor says yes,
Wakati kibali kinasema ndio,
favor can take you to State House.
kibali kinaweza kukupeleka kwa nyumba ya rais.
Maskari hao watashangaa. Wanajikuta wanakuambia tu enda. We enda. Unataka kuona rais, ingia. Unataka kuona, oh ingia. Oh ingia. Hey, uingie. Hey, ingia. Why? Because when you have favor, you are not alone.
Kwa sababu ukiwa na kibali, wewe hautembei peke yako.
God is with you.
Mungu anatembea pamoja nawe.
You are not walking alone.
Hautembei peke yako, unatembea na Jehova.
You are walking with Jehovah. And God is unstoppable.
Na Mungu hazuiliwi.
Who can stop Jehovah?
Nani anaweza kumzuia Jehova?
Who can say no when he says yes?
Nani anaweza kusema hapana anaposema ndiyo?
Who can refuse when he has already said yes?
Nani atakataa wakati yeye tayari amesema ndiyo?
Favor, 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 favor open the door.
Kibali, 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 kibali kilifungua mlango.
Favor opened the door for Esther.
Kibali ilifungua mlango kwake Esther, na sio tu kufungua mlango.
And not just opening a door. When she went before the king, the king removed the scepter.
Alipofika mbele ya mfalme, mfalme akatoa fimbo yake na akamuuliza Esther, ninaweza kukufanyia nini?
And the king asked Esther, what can I do for? Hey, they will ask you, those great men, they will ask you, what can I do?
Watakuuliza hao watu wakuu, watakuuliza nikufanyie nini?
What can I do for you?
Nikufanyie nini?
What can I do for you?
Nikufanyie nini?
Haujaongea, haujaitisha, haujaleta shida zako, haujaomba chochote, lakini anaanza na kukuuliza nikufanyie, nikupatie.
Ndio, ndio. Nikufanyie nini? Nikupatie nini?
Hey, ketapoya selepoyanda, ukiingia huko usizubae zubae.
Ndio. Rado basi ramozate.
Esther kuzubaa. Esther understood what she needed.
Alielewa anahitaji nini.
She needed the deliverance of the people of God.
Alihitaji ukombozi ya watu wa Mungu.
And so get in there with the wisdom, favor.
Na kwa hivyo ingia pale na hekima,
Kibali.
Say favor.
Sema kibali.
Favor is taking me where no man can take.
Kibali inanipeleka mahali hakuna mwanadamu anaweza kunipeleka.
Is making a way which no man can make.
Inatengeneza njia ambayo hakuna mwanadamu anaweza tengeneza.
Yes, favor.
Ndiyo, kibali.
I'm talking about favor.
Nazungumza juu ya kibali.
It is in the Bible.
Iko katika Biblia.
Jehovah gets us to a place where he shows us his mercy.
Jehova anafika mahali ambapo anatuonyesha rehema zake.
He shows us his mercy.
Anatuonyesha rehema zake.
And he becomes gracious.
Na anakuwa na neema.
He even shows us his grace.
Na pia anatuonyesha neema.
Because favor is a unique acceptance of God's grace over our lives.
Kwa sababu kibali ni kitu cha kipekee. Ni kukubalika kwa kipekee kwa neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
Favor is a unique acceptance of God's grace over our lives.
Kibali ni cha kipekee. Ni kukubalika kwa kipekee kwa neema ya Mungu juu ya maisha yetu.
Oh my God. Shatapoyanda. Favor. Say favor. Favor.
Kibali.
Favor.
Kibali
They will qualify you where you are disqualified.
itakuhitimisha mahali ulikataliwa.
When favor qualifies you,
Wakati kibali inakukubalisha,
nothing can disqualify you.
hakuna kitakachokupinga.
Katapoyanda. Hallelujah.
Amen.
Am I talking to us?
Je, nazungumza na mtu?
Oh, favor.
Kibali.
Favor.
Kibali.
One day I went to a meeting.
Siku moja nikaenda mkutano.
I was not a preacher.
Sikuwa mhubiri pale.
They never even knew me in that place.
Hata hawakunijua kule.
I had gone with some flyers
Nilikuwa nimeenda na mabango fulani, makaratasi, na nikaanza mkutano.
for a certain meeting where I was one of the planners.
Kwa mkutano ambao mimi ndio nilikuwa mojawapo wa waandalizi.
So I went there to give out the flyers.
Nilienda pale kupeana makaratasi ya mialiko.
So we were registering at the gate, at the door.
Tulikuwa tunajisajili pale langoni.
So I wrote my name.
Nikaandika jina langu.
The usher was standing away.
Yule mtendakazi alikuwa amesimama pale.
She did not even see what I'd written.
Hata hakuona nimeandika nini.
Do you know I was brought to the front seat?
Nililetwa kwa kiti cha mbele.
Nikakaa hapo nikasema sasa woye, na huyu mwenye meeting atasema huyu mama ni nani? In the front row, there are people that are said to sit in the front row.
Mahali pa mbele, viti vya mbele. Kuna watu wamepangiwa kuketi pale.
Not anybody can walk and sit in the front row.
Sio mtu yeyote ataingia tu na akae mbele.
But I was brought to the front row.
Lakini nikaletwa mbele.
And I sat there. And I said, God, I will not move.
Nikakaa pale. Na nikasema Mungu siondoki.
Favor has brought me here.
Kibali kimenileta hapa na ikaniweka hapa.
And placed me here. So I will sit here.
Basi nitakaa hapa.
Whether she knows me or not, I've not brought myself.
Anijue asinijue sitoki.
It is Jehovah who has brought me here.
Ni Jehova amenileta hapa.
May favor take you to sit where you could not sit.
Wakati favor inaweza kupeleka kukaa mahali ambapo ungekaa.
Where you never thought you'd sit.
Mahali hukuwahi waza unaweza kukaa.
With people you never thought you'd sit with.
Na watu hukuwazia unaweza kuketi pamoja nao.
Favor will sit you there.
Kibali kitakuketisha pale.
Favor will sit you there.
Kibali kitakuketisha pale.
I said favor is a commander.
Ninasema kibali ni amri jeshi.
Hallelujah.
Amen.
I've seen favor commanding people
Ninaona kibali ikiwaamuru watu
to do things that I never expected.
nifanye vitu ambavyo sijawahi tarajia.
Hallelujah.
Amen.
Favor.
Kibali.
Say favor.
Sema kibali.
How many are saying I need to walk in that favor?
Wangapi wanasema nafaa kutembea katika kibali kile?
Favor is an accelerator of speed.
Kibali ni kitu cha kuongeza kasi au mwendo.
Katapoya. Favor is an accelerator.
Kibali ni cha kuongeza kasi.
Where your things were struggling,
Mahali ambapo vitu vyako vilikuwa vinang'ang'ana, mahali ambapo ulikuwa umekwama,
where you were stagnant, where you are moving like a tortoise,
mahali ulikuwa unatembea kama mzee kobe,
favor will increase speed.
kibali itaongeza kasi.
Haujaelewa. Hawajanyita. You have been on that business,
Umekaa kwa biashara ile,
desiring it to increase, desiring it to expand,
unatamani sana ipanuke, unatamani sana iongezeke,
desiring it to produce others.
unatamani sana izalishe zingine.
It has taken a long time.
Imechukua muda mrefu, lakini wakati kibali itachukua usukani, kibali kinaongeza mwendo.
But when favor takes over, favor accelerates speed. Whatever you can achieve in a shorter time, Oh,
Chochote unaweza
Kupata kwa muda mfupi.
whatever you can achieve in a longer time,
Kile unaweza kupata baada ya muda mrefu, kibali itakufanya uipokee kwa muda mfupi.
favor will make you achieve it in the shortest time. I am here talking to some of the men and the women.
Niko hapa nikisema, nikinena kwa watu wake kwa waume, umetamani kupata ardhi, umetamani kujenga, ndiyo una ardhi, umetamani ili uweze kuijenga, pengine kwa mji huu ama kule mashambani.
You have desired a plot. You have desired to build. Oh, yes. You have that plot. You have desired that you may build it. Either in this city or in the village. May favor
Naomba kibali, naomba kibali ikupe mwendo.
accelerate. May favor make things happen.
Naomba kibali ifanye vitu vitendeke kwa mwendo wa haraka, kwa mwendo wa haraka, kwa mwendo wa haraka, katika jina la Yesu.
Oh, with speed, with speed, with speed. In the name of Jesus. Bible says Jesus found favor with God and favor with men.
Biblia inasema Yesu alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu.
Within 3 years, the ministry of Jesus had already finished the purpose.
Kwa miaka mitatu tu huduma yake Yesu ilikuwa imemaliza kila kitu.
Favor.
Kibali, kibali
Favor has a speedometer.
ina kipimo cha kasi.
Oh mama, nilimaliza form 4 1971, lakini kizungu sijui inatokanga wapi. 1971
Mwaka wa 1971.
ndio nilimaliza form 4 when most of you were not even born.
Wakati wengine wenu hamkuwa hata mmezaliwa.
But kizungu huwa tu inakuja speedometer. Kizungu inapatikana tu. Hello. Ai, hallelujah. Bwana asifiwe. Are we there together?
Je, tuko pamoja?
Hey, age is not a limit. Age is not a limit.
Umri sio kizuizi. Umri sio kizuizi.
May age not limit you.
Wacha umri isikuzuie.
May age not hinder you.
Naomba umri isikuzuie.
May age take you by the acceleration of Jehovah from one glory to another, from one year to another, from one level to another.
Umri ikupeleke kwa kasi ya Jehova, kutoka utukufu moja hadi mwingine, kutoka mwaka moja hadi mwingine, kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
I pray today for the speedometer of Jehovah to reach your life where Jehovah had ordained your life even to reach.
Naomba leo kupata kipimo cha kasi cha Jehova ikufikishe maisha yako mahali Jehova ameteua maisha yako, hata iweze kufika.
You will not die prematurely.
Hautakufa mapema, hautakufa kabla ya kuona kile Jehova amekuteulia kwa ajili ya maisha yako.
You will not die before you see what Jehovah has ordained for your life. You will not die. We are saying no, because favor will not allow it.
Hautakufa. Tunasema hapana, kwa sababu kibali haitaturuhusu.
Favor must take us where Jehovah has ordained for us.
Kibali lazima itupeleke mahali Jehova ameteua kwa ajili yetu.
Favor.
Kibali. Ndiyo.
There is a son who is here who said he wants to be an MC.
Kuna mwana
Where are you? Where are you? Where are you?
ndiyo yule.
Favor.
Kibali.
Let's believe favor.
Wacha tuachilie kibali.
Favor.
Kibali.
Not because he qualifies as a man, but favor.
Wacha ahitimishwe na kibali.
Not because he deserves it, but favor.
Sio kwa sababu anahitaji stahili, lakini kibali.
We are saying favor. Come Bishop, favor.
Tunatangaza kibali. Kibali.
Come Reverend, favor.
Kibali.
We want to declare favor.
Tunataka kutangaza kibali.
Favor is making him an MCA.
Kibali inamfanya akuwe MCA.
Favor.
Kibali.
Favor is making him an MCA.
Kibali inamfanya awe MCA.
When they see him, they will say, this is the man.
Wanapomuona watasema huyu ndiye mtu.
When they see him, they will say, I will vote for him.
Wanapomuona watasema nitampa kura yangu.
Favor, favor, favor.
Kibali. Kibali. Kibali.
Walk in this favor.
Tembea ndani ya kibali.
Get the MCA in favor.
Pata MCA kwa kibali.
Receive it in favor.
Pokea kwa kibali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shatapoya. Rekeposaya. Yatapoya. You know, there are things we don't need to qualify.
Kuna vitu hatuhitaji kuhitimu kupata.
When favor says yes,
Wakati kibali kinasema ndio,
when Jehovah puts a tick,
wakati Jehova anaweka amri ya kukubali, wakati Yesu anasema ndio, hakuna anayeweza kusema nobody can say no.
when Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can. When Jesus says
Yes, nobody can say no. And Jesus say yes, nobody can say no.
unaimba hiyo wimbo aje? We are saying favor says yes where there is a no.
Tunasema kibali inasema ndio mahali kuna la, hapana.
And when he says yes,
Na inaposema ndio,
no devil, no demon, no witch, no generational,
hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna mchawi, hakuna laana hata ya kizazi, hakuna chochote,
no nothing. Sepoya, no nothing.
hakuna chochote,
Hizo madhabahu ya kwenyu, no nothing.
hata madhabahu ya kwenu hakuna.
Hallelujah.
Ndio.
Tuna dance na hiyo wimbo, na dance like somebody who says favor has located you. Shakapoya.
Jesus say yes. When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody. Weka spidi, weka spidi kidogo.
When Jesus says yes.
Yeah. Hii dance ya Wakongo hatujaizoea Kenya. Hii ya Wakongo. Wakenya ni watu wa haraka haraka, watu wa maspidi, watu wa masaa. Wakenya ni watu wa masaa. Bwana asifiwe. Ukinipeleka kwa hii ya siku hizi, sijui inaitwa sepo. Sepe. Ninaona unanipotezea wakati. Because Jehovah says, I love God with all my heart, with all my mind, with all my strength, with everything. Yes. Kwani Daudi alicheza hivi?
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Yes. Sing it. Sing it prophetically.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Sing it prophetically. He has said yes. Favor says yes.
Yeah, when Jesus say yes, no devil can say no.
Favor says yes. Hey, favor says yes.
Yeah, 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 yeah.
Come on.
Oh, when Jesus say yes, nobody can say no.
Yes, you getting mad. Ah, yeah. Yeah. Can't say no.
Hey, nobody.
Say no.
Oh, nobody.
Can't say no.
Hey, nobody.
Wapi watu hapa?
Hey, nobody.
Joe. Joe.
Hey, no devil.
Joe. Can't say no.
Hey, no devil. Hey, nobody. Hey, nobody can say no.
Bado. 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 Unajua hii uwanja inasema niko wazi. Wapi watu, wapi watu? Anauliza. Unajua, one time in the US I was invited to attend a conference
Nilialikwa kuhudhuria kongamano kule Marekani
of wazungus.
ya wazungu.
Tunaonanga wazungu hawana Mungu. I'm telling you, the time of worship, they are full here. Wana dance mpaka unashangaa. Wakati wa ibada wa kuabudu wamelala hapa chini, wanaabudu Mungu. Amen. Ambia mwenzako acha ungwana.
Wacha ungwana, wacha ungwana, wacha ungwana.
Mungu aguswi na ungwana, anaguswa na watu wa fujo. Una dance mpaka Jehova anasema ndio. Huyo imetoka huko ndani. Haya, tuendelee.
Hallelujah. Hey, hey.
Hey.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Yes. When Jesus said yes,
Hey. When Jesus says yes, no devil can say no.
yes, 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 yes. Said yes, nobody
Can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, no altar can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Nobody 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 Makofi na vigelegele.
can say no. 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 When favor says yes.
When favor say yes, nobody can say no. When favor say yes, nobody can say no. When grace say yes, nobody can say no. When grace say yes, nobody can say no. Nobody, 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 no devil, no witch, no altar, nobody, nobody. Give a shout of praise.
J, J,
Twende, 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 twende.
J, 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 J.
Hey, nobody, hey, nobody, hey, no devil, hey, no devil, hey, no altar, hey, no altar, hey, nobody, hey, nobody. Hey, when favor say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Hey, when grace say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jehovah say yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Hey, nobody, hey, nobody, hey, nobody, hey, nobody can say no. Hallelujah.
No, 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 no. Nobody can say no.
Hallelujah.
Hey. Hallelujah. Hallelujah. According to the promises of Jehovah,
Kulingana na ahadi za Jehova, ni ndio na amina.
it is yes and amen.
Hallelujah.
Who can say no?
Nani anaweza kukana
When God has already declared?
wakati Mungu tayari ametangaza?
Say yes to every promise, to everything that I need, promised by Jehovah.
Sema ndio kwa kila ahadi, kwa kila kitu ninachohitaji iliyoahidiwa na Jehova.
Lift up your hand.
Inua mikono yako juu.
Already that dance. Already that dance.
Tayari kucheza huko.
Hallelujah. Oh, Shalapoyanda. Just say yes, Lord. Thank you, Jesus.
Sema ndiyo Yesu, asante.
Just say thank you, Lord.
Sema asante Bwana.
Thank you, Jehovah.
Asante Jehova.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jehovah.
Asante Jehova.
For them that needed jobs, you have already given.
Kwa wale wanaohitaji ambao tayari wametoa.
For them that needed finances, thank you, Jehovah.
Kwa wale wanahitaji fedha. Asante Jehova.
Because favor has already made a way.
Kwa sababu kibali tayari kimeachiliwa.
Yes, Azakapoyana. Setapoyana. Them that needed plots, them that needed houses, they have already bought, they have already built.
Wale wanahitaji ardhi, wale wanaohitaji manyumba tayari wamenunua, tayari wamejenga.
Because of favor, because of favor.
Kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya kibali.
Shatapoya. You have been desiring
Umekuwa ukitamani
to go out of this country.
kutoka nje ya taifa hili.
I feel the Spirit of God is leading me
Nahisi Roho wa Mungu ananiongoza niombe na mtu yule.
to pray with that person. Either you or your child.
Pengine ni wewe au mtoto wako.
You have been desiring.
Umekuwa ukitamani sana.
You have even been given, sent invitation.
Hata umepewa,
Oh, ni wengi.
umetumiwa mialiko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuje tu maana nimesema imekuwa ndani yako. Imekuwa ndani ya Bwana asifiwe. Na mkija hivi wote, hapa mtaacha nani? Hapa mtaacha. Mtaacha nani hapa? Mnanifanya hata nisiombe hiyo maombi. Bwana asifiwe. Bishop and Reverend. Na huyo ambaye moyo wake, huyo tu. Huyo tu. Wengine sasa mkienda mtaacha ima viti na nani? Nani watakalia hizi viti? Bwana asifiwe. Father, in Jesus' name, by your divine favor, I pray that that person that has carried that passion, that has been pregnant with that passion of going out of this country,
Baba, katika jina la Yesu, kwa kibali chako cha kiungu, ninaomba kwamba mtu huyo ambaye amebeba shauku hiyo, ambaye amekuwa na ujauzito wa hilo neno la kutoka nje ya nchi hii,
even in Jesus' name,
hata katika jina la Yesu,
I pray that when they go for the visa,
ninaomba kwamba watakapoendea visa wasinyimwe.
may they not be denied. May you make a way because of the favor of Jehovah that will go with them in the name of Jesus.
Tengeneza njia kwa sababu ya kibali ya Jehova ambaye itaenda pamoja nao katika jina la Yesu.
May you do it, O Jehovah, to that person that you have already located.
Utuwatendee Jehova kwa mtu yule ambayo tayari umemuona.
Favors located that person.
Kibali kimemuona mtu yule katika jina la Yesu ninaomba.
In Jesus' name, I pray. Amen.
Amen.
You can go back.
Sasa mnaweza kurudi mketi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamwezi enda wote, mnahama. Mnahama, mnaenda. Bwana asifiwe. Shatapoya. Chapia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi.
Shangilia Bwana, shangilia wema wa Bwana. Chapia Yesu makofi. Wapi vigelegele na shangwe? Yeah.
Mimi nahisi kitu kimoja. Ujumbe huo sio ujumbe tu.
Hallelujah.
Mimi nataka muinue mikono juu kabisa. Na uinue toka ndani ya moyo wako. Unajua kuinua, kuna kuinua ya juu, lakini kuna kuinua yenye umeuinua kutoka kwa roho. Ya kwamba favor ya Mungu yenye apostle ameongelea kwa njia zote. Mnisikilize, ngoja kidogo. Mnisikilize. Kwa njia zote, kama ni kujenga, kama ni kuwa na shamba, kama ni kufunguliwa milango, kama kuwa na kampuni, maneno haya yote ametaja kuhusiana na favor. Inafanya ile kitu ungechukua muda mrefu, speed yake ama muda wake inafupishwa. Ujenge kwa record time. Uwe na kampuni, sio kampuni ya Eldoret, kampuni ambayo ina affect generations. Uwe na nyumba, sio nyumba ya Eldoret peke yake, uwe na manyumba. Uwe na biashara, sio biashara ndogo, uwe na mabiashara.
Kuweko na favor isiyo ya kawaida. Nataka uinue mikono juu kabisa wakati apostle anatangaza na kufanya declaration, na wewe ni kuitika. Wakati ana declare anything, yako ni kusema na iwe hivyo, kwa kusema amen. Amen sio neno la kutia mhubiri moyo. Amen is a validating word. Lift up your hands above your head as apostle makes a declaration.
That grace iko juu yako.
Aya, inua mikono yako.
As the father of the house.
I declare by the authority of God.
Yes.
I decree by the authority of God.
Amen.
May that favor locate you.
Amen.
May that favor locate your children.
Amen.
May that favor locate your business.
Amen.
May that favor locate your company.
Amen.
May that favor locate your children's children.
Amen.
May that favor come upon you.
Amen.
May favor locate you. I declare, I decree by the authority of God and by the power of God.
Amen.
Favor, favor, favor of open doors, favor of divine acceleration, favor of establishment, favor of building, record time, record time, record time, favor.
Favor. Favor. Favor. Favor. Favor. Amen. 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 Favor.
May people who do not know you serve you by the reason of favor, by the reason of favor, by the reason of favor, by the reason of favor.
Amen. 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 Favor. Amen. Amen. Amen.
May this city celebrate you by the reason of favor.
Amen. Amen.
May nations celebrate you by the reason of favor.
Amen. Amen. Amen.
Receive it.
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 Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Now, lift up your hands above your head. Reciprocate the word by praying in the Holy Ghost. Pray in the heavenly language. Open your mouth. If you are not filled with the Holy Ghost, just tell God, thank you. Thank you for favor. Thank you for favor. Thank you for favor, Lord. Thank you for favor. Thank you for favor. Oh, Shandarabaganda. Sandalabadala. Oh, Rakabadaba. Oh, Rakabadaba. Inua sauti yako, inua sauti yako mpendwa. Inua sauti yako mama. Inua sauti yako kwa ajili ya kampuni yako. Inua sauti yako kwa ajili ya biashara na promotion. Inua sauti yako kwa sababu ya nyumba yako. Sandalaba. Sandalabaganda. Rakabadaba katakada.
Thank you, Jesus.
Zakarabada. Zakaraba. I feel God in this house. Oh, shatatatadadada. Oh, Rakamanama. The Kairos moment. The Kairos moment. The Kairos moment. God has located you. The Kairos moment.
Hallelujah. Yote nilivyo navyo ulivyonipea umenipendelea. Uhai huu, neema hii umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii umenipe, yote nilivyo navyo.
Weka mikono juu.
Yesu Kristo, uhai huu, neema hii, Chochote
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
nilichokifanya, Afya hii, pumzi,
Afya hii, pumzi,
vyote nilivyo navyo ulivyonipea, uhai huu, neema hii, sijivuni kwa chochote nilichokifanya, afya hii, pumzi, umenipendelea, umenipendelea Jehova, umenipendelea Yesu, sio kwa sababu ninapaa sana,
Umenipendelea.
Sio kwa sababu nimesoma sana,
Umenipendelea.
Sio kwa sababu ninajua sana,
Umenipendelea.
Umenipendelea Yesu,
Umenipendelea.
Umenipendelea Jehova,
Umenipendelea.
Oh, umenipendelea,
Umenipendelea.
Oh, umenipendelea, umenipendelea. Hallelujah.
Nasema chapia Yesu makofi.
Jesus. Oh,
Hebu nyosha mikono yako uelekeze Apostle Judy. Huyu mtumishi wa Bwana ana miaka 74. Ana preach kana kwamba ni kijana wa 25 years. Nataka utangaze new strength, new grace, new power. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, tabiria yeye. Prophesy, prophesy, prophesy that vitality is a portion. Divine acceleration is a portion. Divine exemption, divine immunity, new grace, new power, new strength, new authority. Yero la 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 la. Yere kete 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 kete. Ombea Reverend Mercy pia, ombea yeye. Zakabaga da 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 da. Oh, divine exemption, divine exemption, divine immunity, vitality, new strength, new grace. Thank you, Lord. Hallelujah.